Ni mkurugenzi wa Benz Agro Star. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo hii aliyotukutanisha hapa. Ni siku adhimu na ni muhimu sana kwa maendeleo ya mpira katika mkoa wetu wa Mbeya. Na naungana na wote waliozungumza. Sisi kama Benz Agro Star hatukubahatisha kuja Prison. Tumeiona Prison ni timu ya siku nyingi na imesha kaa kwenye ligi kuu kwa miaka mingi na historia yake inajionyesha, lakini pia imeshachukua kombe la Muungano. Na sisi kama Benz Agro Star tunaamini katika kuongeza nguvu. Tunajua Prison wanafanya vizuri na wanapambana uongozi kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini tunaamini kuongeza kwetu nguvu sisi timu itakwenda mbele zaidi. Na ninawahakikishia, unajua hata udhamini pia nao unakuwa na upako. Hii kampuni inajishughulisha na kilimo na mkoa wa Mbeya unashughulika sana na kilimo, na kupitia Prison tunaamini michezo itanyanyuka, lakini kilimo kitaenda mbali zaidi kupitia matangazo ya Benz Agro Star. Na kampuni ya kilimo siku zote inakuwa na upako tu, kwa sababu hakuna kona kona. Kwa hiyo naamini Prison mwaka huu itaingia 4 bora na uhakika. Nimemuona kocha mkuu Bwana Felix Minziro. Uwe na amani mzee. Ukitoka hapo na 500,000 yangu leo hapo. Kukuongezea hamasa, lakini kabla sijasahau pia wachezaji, angalau weekend wamalize vizuri. Tusangaje jinsi ya kufanya, nitawapa kama milioni 1 hapo. Wachezaji wa timu. Sisi Benz tumeamua kudhamini michezo na hasa hii timu ya Prison kwa sababu tumeona kauli mbiu inayosema michezo ni ajira, lakini mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Sasa tunaingia mkataba leo wa awali. Huu ni mkataba, lakini nawahakikishia viongozi wa Prison, huu mkataba sio msaafu. Kwa kadri tutakavyoona kwamba kuna maeneo ya kuboresha na kuongeza nguvu zaidi, tutafanyia amendment. Na nimemuona kiongozi wa michezo wa baadhi ya michezo mkoa wa Mbeya ameongelea mambo mawili matatu kuhusu basi, usafiri, ameongelea hostel za wachezaji. Mimi kama mkurugenzi mkuu na mwakilishi wa Benz Agro Star nasema hayo tutayazingatia na tutaangalia siku za mbele zijazo kuhakikisha kwamba wao wanapata basi la kisasa ili waweze kuwa na hamasa, lakini pia wawe na makazi ambayo ni bora kabisa. Sisi ni kampuni ya Kitanzania na bahati nzuri mimi natokea Mbeya, Mbeya ndo kwetu. Kwa hiyo siwezi kubali. Tutafanya kwenda na Prison, Prison ikienda vizuri tutaangalia na timu zingine ambazo ziko kwenye mkoa wa Mbeya, lakini pia kwenye michezo ya vijana, kwa sababu tutaanzisha pia na ligi ndogo ndogo ili tukipata wachezaji wazuri kule waje wajoin kwenye timu ya Prison na timu zingine ili Mbeya inyanyuke kimichezo.
Makubaliano yetu ambayo tumekubaliana nayo ni kwa kipindi hiki katikati ya ligi tumekubaliana kuingia mkataba wa Tanzania shilingi milioni 150. Na tuna jukumu letu sisi kama Tanzania Prisons kupitia timu zetu zote na matukio yetu yote ya timu zetu zote za Tanzania Prisons kuweza kumtangaza Benz Agro Star ili aweze naye kunufaika katika biashara zake. Kwa sisi kama imani yetu kwamba huo ndio udhamini wetu na ni mdhamini wa mwaka mmoja mpaka tutakapomalizika msimu wa ligi, lakini tuna kipengele cha sisi kukaa nao tunapokaribia msimu wa ligi kuweza kurefusha tena makubaliano mengine kama mdhamini mkuu kuendelea naye kabla ya kupata mdhamini mwingine nje na yeye. Kwa lazima tupewe kwanza yeye aweze kupata nafasi ya kukubaliana naye ili tuweze kuendelea naye, na imani kwamba itakuwa hivyo.
Kama alivyoongea mtendaji mkuu wa Prison, tumekubaliana katika kuhakikisha kwamba ukiachana na hiyo milioni 150 Tanzania shillings, lakini tumekubaliana kwamba wao au kila timu itakayokuwa inacheza uwanjani tutaweka sisi mabango yetu na kuyatangaza, lakini mengine yako mengi kwenye mkataba, lakini ninachoweza kukiongea kikubwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba hicho kiasi cha pesa kinapatikana kwa wakati, timu ili iweze kujiendesha na kuendesha mpira wao. Lakini nimeshawaeleza hata wao, na pia kwenye mkataba ipo hicho kipengele Kwamba tutakuwa tuna review mkataba kwamba hiyo milioni 150 sio kwamba tumefunga, hiyo ni kishika uchumba wanasema, lakini nawahakikishia viongozi wa Prison na waandishi wa habari na wanambeya kwamba inaweza kaongezeka hata maradufu ya hicho kiwango kadri timu inavyofanya vizuri, na niwahakikishie wachezaji na kocha mkuu, huu mkataba unaenda kuinua timu yetu na kuwatia moyo nyinyi mnaoenda kucheza mpira. Timu ya Prison kokote itakao kwenda kucheza na Felix Minziro, timu ikifunga ikashinda, kila goli itakuwa inatoa milioni 1 nje ya mkataba. Kwa mzee na wachezaji wako kaza buti kweli kweli, lakini na wewe mwenyewe unapata 500,000 yako hapo kila mechi utakayoweza kucheza. Lakini mkicheza mechi kubwa, mnazijua mechi kubwa za wale ma giant Yanga na Simba, yaani ukifanikiwa kumpiga Yanga au Simba mzee una milioni 10 siku hiyo ya mechi, yani ukishinda milioni 10. Kwa hivyo vitu havipo nje, viko nje ya mkataba. Lakini mwisho wa msimu tukiona kuna mchezaji amefanya vizuri zaidi, tutafanya assessment na viongozi wa timu. Mchezaji amefanya vizuri, tutafikiria zaidi. So tunajua wachezaji wetu hiyo ni ajira yao ni nini. Kwa hiyo tunaweza tunamjengea nyumba mchezaji. Tafutia kiwanja na kumjengea nyumba ili kuhamasisha zaidi kwa wazee. Ukifanya vizuri kuna nyumba mwisho wa msimu. Mchezaji bora tutaangalia, yani tutaweka utaratibu, mchezaji atakayefanya atakuwa amefanya vizuri, nidhamu na ameweza kufunga, labda ni striker, amefunga magoli mazuri au ni kipa amekuwa kipa bora. Akipata zawadi basi na nyumba inamsubiri.